Ya awamu ya sita inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu nchini kwa kuwekeza fedha nyingi katika ujenzi wa madarasa pamoja na matundu ya vyoo. Katika halmashauri ya Manispaa Singida, serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa upande wa elimu ya sekondari, ambako kwa sasa unaendelea ujenzi katika shule mbalimbali, ukiwa ni ujenzi wa madarasa 49, matundu ya vyoo 104. Katika shule ya sekondari ya Mandewa, serikali imejenga madarasa 6, matundu 8 ya vyoo kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 152, na ujenzi huu unatarajiwa kukamilika kabla ya Septemba 30 mwaka huu. Hata hivyo, katika shule hiyo hiyo ya Mandewa kiasi cha shilingi milioni 313 kimewekezwa hapo kwa ajili ya upanuzi wa kidato cha tano kwa kujenga mabweni 2, madarasa pamoja na matundu 6 ya vyoo, na ujenzi wake unaendelea ukiwa katika hatua ya awali na unatarajiwa kukamilika kabla ya Disemba 30 mwaka huu.
Athumani Hemed Mnyusi, afisa elimu wa sekondari manispaa ya Singida. Tumekuwa katika ziara ya kutembelea hii miradi katika shule za sekondari za manispaa hii, na tunatembelea kwa sababu katika kipindi ambacho manispaa ya Singida imepata pesa nyingi za miradi ni katika kipindi hiki. Hapa tulipo ni shule ya sekondari Mandewa ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Pana miradi miwili hapa inaendelea. Hapa tulipo ni eneo la mradi wa ujenzi wa upanuzi wa kidato cha tano. Tuna wanafunzi wa kidato cha tano wasichana hapa. Kwa tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili katika ile eneo ambalo tunaona linachimbwa msingi, lakini na vyumba viwili vya madarasa viko pale pamoja na matundu 6 ya vyoo. Lakini vile vile kuna mradi ambao umetanguliwa wa shilingi milioni 198 wa vyumba 6 vya madarasa viko kwa kule nyuma pamoja na matundu yake 8 ya vyoo. Katika huu upanuzi wa kidato cha tano ndo kama hivi unaona mafundi wako kazini wanachimba msingi, kwa sababu fedha zimekuja zimechelewa kidogo, zimekuja mwishoni mwa mwezi wa 7, lakini ule ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa tayari vimeshapauliwa na sasa hivi wapo katika umaliziaji, wafanye skimming, wapige rangi, waweke tiles ili tuweze kukabidhi. Sasa kwa shule hii ya Mandewa, mradi ule wa vyumba vya madarasa lengo la kukamilika ni tarehe 30 ya Septemba, yani mwezi huu. Ikifika tarehe 30 yale majengo pale vyumba 6 pamoja na matundu yake 8 ya vyoo vinabidi vikabidhiwe kwa manispaa. Lakini kwa ujenzi huu wa utanuzi wa kidato cha tano, mabweni yake pamoja na vyumba vyake vya madarasa tunategemea kwamba viwe vimekamilika kufikia Disemba 30, na ndio maelekezo hata ya ofisi ya mkurugenzi. Kwa ukiacha eneo hili, shule nyingine ambazo tumezitembelea tumeona katika ile miradi ambayo tulipata jumla ya shilingi bilioni 1.3 ambayo inajenga jumla ya vyumba vya madarasa 49 na matundu 104 ya vyoo na umaliziaji wa maboma 4. Utaona kadri tulivyotembelea kwamba yale majengo yako katika hatua za mwisho, walishapaua, wapo ambao wanafanya plaster, wanapiga blundering, wengine wameshafunga mpaka gypsum board, wengine wanaweka tiles kama umeona shule ya sekondari Muganga wameshaanza kuweka tiles. Kwa hiyo wako katika stage tofauti tofauti, lakini wote hawa wanatakiwa wamalize mradi ule kufikia tarehe 30 ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo na ziara yetu hii itaendelea na kesho katika zile shule ambazo hatujazifikia, na niwatake tu wale ambao hatujawafikia na ambao tumewafikia wa observe hizi tarehe za kufanyaje, za kukamilika kwa hii miradi. Wale ambao miradi yao imeanza tarehe 30 Septemba wamalize, wa kidato cha tano wote wanne pamoja na hapa tulipo. Kwa sababu tuna Mwankoko, tuna Mufumbu kule Kisaki, tuna Dr. Salmini na hapa Mandewa, wote by tarehe 30 Disemba wanatakiwa wamalize. Septemba. Septemba ni kwa ile miradi ya mwanzo. Yaani tuna miradi ambayo inatakiwa ishe Septemba. Unaona? Lakini tuna miradi ambayo inatakiwa ishe Disemba. Unaona?
Lakini ukiacha miradi hiyo, tuna ujenzi wa shule mbili mpya za sekondari. Tuna bilioni moja pointi kama mbili tunataka tujenge shule mpya. Pale ulipoona tulikwenda Mwaja, ile ni shule mpya ya sekondari Mwaja ambayo mpaka kufikia kesho na kesho kutwa basi matofali yatakuwa yanafyatuliwa huko karakana, lakini pale tutakuwa tunapeleka material tayari, ujenzi ule unatakiwa uanze. Ujenzi ule ukianza unatakiwa ukamilike by tarehe 30 ya Disemba ili ikifika Januari ile shule iweze kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba wakuu wa shule pamoja na walimu wale waliotengenezwa kwenye kamati za mapokezi na kamati za ujenzi wasimamie kikamilifu kuhakikisha kwamba wanapata vifaa kadri vilivyoelekezwa katika BOQ ya wahandisi. Wanaopokea wahakikishe kwamba vitu vilivyopokelewa ndivyo ambavyo vipo katika quotations zilizotengenezwa na ujenzi uzingatie viwango. Na tunahitaji wananchi ambao wanazunguka hayo maeneo au wale ambao wapo ndani ya kamati washirikishe wananchi wengine ili basi usimamizi ule uwe wa pamoja. Tunaishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba tunapata fedha hizo za kutosha kwa ajili ya hii miradi ili basi mwakani tunapoanza kidato cha kwanza na itakapofika Julai tunapopokea wanafunzi wa kidato cha tano hapa, basi tuwe hatuna pressure na hatuna wasiwasi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea.
Pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha maisha ya wananchi, maisha ya Watanzania na kuwafanya Watanzania wanaendelea kufurahia nchi yao kwa kupata elimu bora katika halmashauri ya Manispaa ya Singida. Nikiripoti kutoka Mandewa Sekondari, mimi ni Martha Mboma wa SMC TV.